إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo kwanza kabisa tunarejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuchambua tabia mbaya tulizonazo na kujaribu kuzibadilisha na tabia nzuri ama tabia njema ama tabia zile ambazo ametuamrisha sisi waja wake tuzifuate ama tufanye. Vile vile tumekubali kwamba sisi tuna maradhi na tumekubali kufanya matibabu ya kusafisha mioyo yetu kwa kujaribu kuvaa mavazi ya uzuri ama mavazi ya tabia zile ambazo ni tabia zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tabia zile ambazo zitatupelekea mimi na wewe tuweze kurithi pepo aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tabia ambazo tutakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa awe radhi na sisi, awe radhi na sisi. Kwa hivyo alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia siha na afya kuweza kuungana tena ama kukutana kwa masiku 20 ambapo tumejaribu ya subhanallah masiku haya 20 kukumbushana maneno mawili matatu, na vile vile alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukaweza kufunga kwa masiku 20, na kwa sasa tumebakia katika 10 la mwisho ya subhanallah, ambapo tumebakisha masiku 10 tuliobakisha, na katika masiku haya 10 ya subhanallah ni masiku bora ya subhanallah. Ama katika masiku haya 10 kuna siku bora ya subhanallah, siku bora ambayo ni muhimu ya subhanallah, ama ina baraka ya subhanallah. Kwa hivyo masiku 10 tukamilishe mwezi wa Ramadhani ya 2024, alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa sababu hii ni neema. Si kila mtu ambaye alipata privilege ya kuweza kuona huu mwaka wa 2024, but alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo leo insha Allah biidhnillah itakuwa ni klasi yetu ya mwisho, itakuwa ni klasi yetu ya mwisho ya hii mwaka wa 2024 mpaka mwakani insha Allah, kama tutakuwa hai. Kama hatutakuwa hai insha Allah tutakumbukana kwa dua na tukumbukane, yani subhanallah, tukumbukane kwa dua ya subhanallah. Kwa hivyo katika masiku mazito ya ibada ya subhanallah, Ramadhan kwetu Mombasa ni siku hizi 10 ya subhanallah, sababu utaona sana sana katika mji wetu wa Mombasa Ramadhani ikianza, alhamdulillah thumma alhamdulillah, mashaallah tabaraka arrahman, utapata misikiti yanajaa watu wana swali ya subhanallah swala zote tano, Watu wanakuwa katika kipaumbele kuswali tarawih, lakini cha kusikitisha ni kwamba katika makumi haya, katika siku hizi 10, ya subhanallah, katika siku hizi 10 hizi inakuwa ni siku nzito sana kwetu sisi watu wa Mombasa. Ya subhanallah, ya subhanallah, huwa sana sana watu utapata msikitini watu ni wachache, pengine msikiti ulikuwa ukijaa, lakini utapata katika hii kumi la mwisho, ya subhanallah, ama katika hizi kumi za mwisho unapata pengine safu hazijai msikitini. Ya subhanallah, ya subhanallah, ya watu wanapunguza ibada, ambapo subhanallah ni kinyume na maamrisho, ni kinyume na watu waliopita wakati wa masahaba, watu wakati wa masahaba, hata wakati wa Mtume. Ya subhanallah, katika kumi hili la mwisho ndio lilikuwa ni kumi muhimu sana. Watu walikuwa wakijifunga kibwebwe, ya subhanallah, wakitoka majumbani kwao wakienda kufanya itikaf, ya subhanallah, wakienda wakilala misikitini ili wazidi kufanya ibada. Lakini inasikitisha kwamba tunapata kwamba katika mji wetu wa Mombasa, ya subhanallah, tunafanya kinyume chake, kwamba Ramadhani ikianza tunakuwa ni vipawa mbele kufanya ibada, na katika kumi la mwisho ibada zinakuwa ni chache, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, na badala yake watu ya subhanallah waanza kufanya shopping na wengine wakaanza kuzunguka usiku mzima. Ya subhanallah, nasema tunakwenda kuzungusha uji ama tunakwenda madukani. Ya subhanallah, swali ni je, vipi tutatumia haya masiku 10, ya subhanallah, kwa kutafuta ridha na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ya subhanallah, kwa sababu tunaona kwamba tuko katika changamoto, tuko katika fitna kubwa. Ya subhanallah, ukifungua mitandao utaona umati wa watu wanafanya shopping, utaona watu wamejitolelea, ya subhanallah, watu wanauza vyakula, ya subhanallah. Kwa hivyo kuna mvuto wa fitna mkubwa, ya subhanallah, katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo swali ni kwamba kama kweli tuko katika safari ya kutafuta ridha, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, tujaribuni sana kuzitumia hizi siku 10. Hebu imagine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia siku 365 ama 366, ya subhanallah, katika siku zote, ya subhanallah, hizi, ya subhanallah, tujaribuni sana tuchukue siku 10. Hebu imagine 365, ya subhanallah, tutoe siku 10 ambazo siku 10 hizi tuweze kuzidisha ibada. Kwa hivyo je, mimi na wewe, ya subhanallah, tutafanyaje ili tuweze kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata benefit ama tunufaike katika hizi siku 10 ama katika usiku huu, ya subhanallah, wenye nguvu, ya subhanallah. Kawaida kwenye race mtu, ya subhanallah, hufunga kibwebe katika raundi ya mwisho, ya subhanallah. Haijalishi mtu alianza vipi katika mashindano, ya subhanallah. Unaweza wewe ukawa wa mwisho, mtu wa mwisho, ya subhanallah, but ukatia bidii katika kumalizia na ukawa wewe ndio unaongoza, ya subhanallah. Kwa hivyo kawaida kwenye race mtu hufunga kibwebwe katika raundi ya mwisho, cause ya subhanallah, haijalishi umeanza vipi kwa mashindano yale, but ya subhanallah, mshindi hupatikana katika raundi ya mwisho. Mshindi hupatikana katika raundi ya mwisho. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Kama hukufanya ibada ya kutosha, ya subhanallah, ama hujaanza kufanya ibada, ya subhanallah, it's never too late. Tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, tuna pumzi, bado tuko hai. Kwa hivyo tuna opportunity ama tuna chance, ya subhanallah, ya kuweza ku maximize, kutumia vilivyo hizi siku 10 za mwisho zilizobakia, ya subhanallah. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akawa alikuwa akizidisha ibada katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhan. Ya subhanallah, alikuwa akizidisha ibada. Kwa hivyo kama tunampenda Mtume, ya subhanallah, tuko tayari kumfuatia Mtume, tusimuige Mtume kwa minajil ama subhanallah kwa swala la kutaka kuongeza wake wingi, ya subhanallah, ama kufanya vitu vingine. Pia hii ni mojawapo tunafaa tumuige Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuna hii itikadi kwamba tusipo, hii ni golden opportunity yetu sisi wafanyikazi. Kwa hivyo ya subhanallah, ni wakati wa kutengeneza pesa, ya subhanallah. Tunasahau kwamba mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusiwe tayari kubadilisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe tayari kubadilisha, ya subhanallah, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mapato kidogo ya kidunia.
Ya subhanallah, ya kwa sababu kila masa anasema na kila siku tutafaa tukumbushane ama tunakumbushana kwamba kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia ni kwamba ni chako, kile utakipata, ya what come may, ya subhanallah, na kile ambacho si chako hata kama chiko katika shafatain mbili, ya subhanallah, huwezi ukakila kwa sababu si chako, ya subhanallah. Ya kwa hivyo tunafaa tuzidishe kusoma Qur'an kwa wingi, ya subhanallah, kutoa sadaka, ya subhanallah, kufanya istighfar, ya subhanallah, tudumishe dhikr na tuzidishe ukarimu, ya subhanallah. Katika masiku 10 haya, ya subhanallah, tujiepushe kwanza kabisa, tujiepushe kufanya dhambi wakati wa usubuhi, ya subhanallah, wakati wa usubuhi, kwa sababu tunakuwa na ile itikadi kwamba okay, nitakwenda nitafanya qiyamul layl, nitakwenda katika kufanya tahajjud, ya subhanallah. Kwa hivyo unakuwa usubuhi, ya subhanallah, unafanya madhambi yote. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa tujaribuni sana kujiepusha, ya subhanallah, wakati wa mchana, ya subhanallah, wa masiku haya kufanya dhambi, ya subhanallah, kufanya dhambi, ya subhanallah, ya mfano kama kukasirika, ya subhanallah, ya ukikasirika na mtu definitely huwezi ukamsikiza. Mfano mtu amekukasirisha, ya subhanallah, amekuudhi, amekukasirisha, amekukwaza, ya subhanallah, mtu kama yule, subhanallah, inakuwa si rahisi wewe kumsikiza mtu kama yule, ya subhanallah. Kwa hivyo vile vile tunapokuwa tutafanya maasia usubuhi na tutarajie kwamba tutakwenda usiku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala huwa Rahman, ya ana huruma na anatuhurumia sote. But ya subhanallah, kwa nini tusijaribu kupata ile sifa, ya subhanallah, ya Allah ya Arrahim? Kwa sababu Arrahim, ya subhanallah, ni huruma ya special people, si kila mtu ambaye anapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapa, anatoa huruma kwa kila mtu, ya subhanallah. Yani kama mfano ni mvua, mvua inawanyeshea kila mtu, ya subhanallah, jua linawamulikia kila mtu, wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki anatoa kwa kila mtu, ya subhanallah. Kuna watu ambao hawamwamini kama kuna Allah subhanahu wa ta'ala, but Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku, akawapatia riziki yao, ya subhanallah. Kwa hivyo tusiongojee rahma Allah subhanahu wa ta'ala, tumngojee Arrahim, a special mercy, ya subhanallah. Kwa hivyo tukitaka ile special mercy ni lazima sisi, ya subhanallah, tufanye vitendo ama vitu ambavyo vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwanza kabisa tujaribuni sana tusifanye maasi mchana tukatarajia kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala usiku, ya subhanallah. Kitu cha pili, ya tujiepushe kutumia usiku ule, ya subhanallah, kwa vitu visivyo na faida, kwa sababu tunapata kwamba masiku haya ndio tutapata watu, subhanallah, kama wavulana ama teenagers, watu ndio mwanzo wanaanza kucheza kera, ya subhanallah. Tena wanafanya tu wanasema nini, inter challenge ya mtaa huu na mtaa huu. Kaloleni watakwenda kushindana na Sidiria, Sidiria wataenda kushindana na Guraya, Guraya na Mwembe Tayari, ya subhanallah. Unapata kwamba katika kumi hili la mwisho ndio subhanallah watu wanazidi kufanya maasia, ya subhanallah, sababu imagine Iblis amefungwa silsili, wanaofanya kazi ni wale wafuasi wake, ya subhanallah, ya subhanallah, ya watu wanachukuana badala ya kuzidisha ama kujitayarisha, ya subhanallah, kujitayarisha kutafuta fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta fadhila ya hii Lailatul Qadri. Watu ndio mwanzo wanaanza kera ya upata vulana, watu wanakuwa wanafanya boxing, ya subhanallah, wengine wanakwenda kucheza karata, tena karata kamari, kwamba atakayeshinda, ya subhanallah, watu wako tayari wanatoa pesa kwamba kila mtaa watatoa ni 10,000 10,000 10,000, ya subhanallah, watateza karata, ya subhanallah, katika haya masiku 10, ya subhanallah, yule atakuwa mshindi, ya subhanallah, yule atakayekuwa mshindi ndio atapata pesa kama zile. Kamari inafanywa through karata, ama vitu vya kushangaza, pata mtu pengine ni mke wa mtu anaketi anateza karata, mnasikia ameolewa huyu, huyu anampiku mwenzake, ya ama anasikia tena watu wafatiana vigelegele, wakatiana shangwe, ya subhanallah, watu wapigana makelele na shangwe kwamba mtu fulani amemuoa mtu fulani, ya subhanallah, mtu fulani ameolewa na mtu fulani. Pia pale inaweza kuleta fitna kwamba huyu nishaolewa, ya subhanallah, pengine mtu alikuwa hana hisia na ule mtu, pengine kwa hana matamanio na ule mtu, pengine pale ndo inaweza ikajenga ile maasuia katika wakati ule kwamba mimi sishakuoa, ya subhanallah, inaanza mtani utani utani, na inapelekea utani kama ule ukaweza Mipaka na watu wakaenda kufanya maaswia ya subhanallah. Ya kitu kingine ni kwenda makadara ya subhanallah. Tulimuona Yusuf Abdi ya subhanallah akatuhamasisha, akatukumbusha, alhamdulillah thumma alhamdulillah, akachukua wakati wake kutukumbusha ya subhanallah. Kwa hivyo unapata wengine watu wako tarawih ya subhanallah. Okay, tarawih si lazima ya subhanallah, ni sunna ya subhanallah, but ya subhanallah ni sunna wajib ambayo yani imewajibishwa ama imekaririwa ama imepewa kipaumbele kwamba tufanye. Kwa sababu nini? Subhanallah, imagine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia 12 months, miezi 12, siku 365. Katika siku hizo tunarejesha fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah, tunaswali extra, na tukiswali si kwamba ni hasara kwetu, ni manufaa, ni bonus kwetu. Ni kama vile ukisikia Naivas wanauza mchele kilo 10, lakini ukienda kununua katika wakati huu wa Easter ya subhanallah, mchele ule kilo 10 utapawa zawadi kilo 5. Kwa hivyo definitely kila mtu atakimbilia. Kwa sababu nini? Kuna bonus, kuna mchele wa kilo 5 ambao ni wa bure. Kwa hivyo Ramadhan tunaposoma, tunaposwali tarawih ya subhanallah, hii ni bonus kwetu sisi ya subhanallah, si hasara kwetu sisi, ni bonus kwetu sisi ya subhanallah. Kwa hivyo lazima tujiwekee mikakati, lazima tujiwekee kikomo as long as tumesema sisi ni Waislam ya subhanallah. Kwa hivyo tufuate sheria na mikakati inavyokwenda ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo tutumie wakati huu kupata ujira, wakati huu kujikurubisha karibu na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati hii kutafuta mapenzi na kutafuta fadla ya subhanallah ya Lailatul Qadr, kwa sababu Lailatul Qadr inakuja katika siku yoyote katika masiku 10 ya subhanallah. Although kuna opinion, different opinion kwamba Lailatul Qadr inaweza ikawa tarehe 21, inaweza kuwa tarehe 23, tarehe 25, 27, 29 katika old number ya subhanallah, but to be in safe side, kwa sababu subhanallah sasa tuko katika wakati wa fitna kubwa, hata tufuati mwezi, pengine subhanallah mwezi ulikuwa ni wa jana, watu wakaanza kufunga leo ya subhanallah. Imagine kama mwezi ni wa jana, tuseme ukaanza kufunga leo, kwa hivyo utakuwa unahesabu kimakosa. Mwezi kumbe ni wa jana, na sisi tukaanza kuhesabu leo, kwa hivyo tutakuwa tunahesabu kimakosa. Kwa hivyo tukujiweka katika safe side ya subhanallah ni bora sisi sote ya subhanallah tu utilize, tutumie hizi masiku makumi, kwa sababu hatujui ni siku gani Lailatul Qadri itapita ya subhanallah. Ya subhanallah, tujaribu sana kutumia wakati huu ili tupate fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu imagine masiku haya ambayo ya subhanallah, moja ya siku kama hii ya subhanallah ni siku ya nguvu, ni siku ya Lailatul Qadri ya khairu min alfi shahr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khairu min alfi shahr, ya subhanallah, ni bora kuliko miezi elfu. Miezi si siku elfu, miezi elfu. Miezi elfu ni sawa sawa na miaka 83 na miezi mitatu. Imagine siku ile moja ikikuingilia, kama wewe unafanya maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kwako wewe kushinda miaka ya subhanallah 83 na miezi mitatu. Ya subhanallah, ni nani kwenye familia yetu ambayo amefikisha miaka 83 na miezi mitatu ya subhanallah? Na mtu kama yule akawa anafanya ibada kwa kujua kitu gani anafanya, yani kabla hajapiswa ya subhanallah. Ni wachache wetu sisi katika familia zetu ambao kwanza kabisa wamefika miaka 83 na miezi mitatu ya subhanallah, ama wamefika miaka hiyo na bado hawajapiswa, bado wana akili timamu, bado wanaelewa, bado wanafanya kila kitu sawa sawa ya subhanallah, bado wana nguvu zao ya subhanallah. Ni wachache kati yetu ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana, tusiwache hii ya subhanallah, hii Lailatul Qadri ya subhanallah ikapita bila mimi na wewe kupata faida yoyote ndani yake. Imagine ya subhanallah, uambie fanya kazi subhanallah, ya fanya kazi, yani ukishamaliza kazi hii ya subhanallah katika siku 10 hizi ya subhanallah, nitakupa mshahara wa miaka 83 na miezi mitatu. Hebu imagine mtu akwambie hivyo. Kwa hivyo definitely utamwambia yani you won't think of that deal. Mtu akwambie okay, nina deal yangu ya wacha tukubaliane, wacha tuweke mezani deal yangu kwamba unifanyie kazi katika masiku haya 10, ya unifanyie kwa roho yako nzima moja, yani usilale, unifanyie kazi ya subhanallah, ya tena nitakulipa, sio kwamba sikulipi, nitakulipa unapofanya kazi siku 10 hizi, na utakapomaliza kufanya kazi siku 10 hizi nitakulipa mshahara wa miaka 83 na miezi mitatu. Imagine mtu akwambie hivyo.
What is our reaction? Mimi nawe utasema yani huta think twice, hutamwambia ngoja niende nifikirie ama wacha nione kama nitaweza. Pale pale unaweza kumwambia mimi nitakufanyia, ama tena unaweza kusema wewe unataka siku 10, mimi nitakufanyia mwezi mzima inshallah, nitakufanyia usiku na mchana. Utajitolelea. Kwa sababu nini? Kwa sababu wajua kwamba utapata mshahara baada ya kumaliza ya subhanallah agreement kama ile. Swali ni je, ni kwamba je, kweli mimi na wewe tuna uhakika ama tunaamini ahadi ambayo ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunaamini ya subhanallah kama kuna malipo? Je, tunaamini kama kuna moto ya subhanallah? Kwa sababu subhanallah, tukizingatia matukio ya subhanallah ya malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni makubwa, tena ni malipo ya kudumu. Kama ni pepo, macho yetu hajawahi kuona, masikio yetu hajawahi kusikia ya subhanallah, moyo wetu haujawahi kutamani vitu vya peponi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo subhanallah hatujawahi kuviona wala kuvisikia wala kuviimagine ya subhanallah. Kwa hivyo je, kweli sisi ya subhanallah tunaamini kama kuna pepo ya subhanallah? Na vile vile je, tunaamini kwamba tunapokwenda kinyume na instruction ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na matarajio yetu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya subhanallah, je, tunaamini kama kuna moto ya subhanallah? Je, tunazingatia machungu yatakayo tufikia ya subhanallah, ama ile sequences ya subhanallah, maafa ambayo yatatupata baada ya kwenda kinyume na matarajio ya subhanallah, ama kufuata makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya subhanallah. Subhanallah, mvuke wa moto mimi na wewe hatuwezi. Wacha moto ya subhanallah ya narun hamia, yani moto ni mkubwa kama majabali. Imagine, si moto yani ni moto ambao huwezi uka imagine imagination yake. Narun hamia, yani narun hamia ni moto ambao umewaka mithili ya kama jabali ama kitu gani, ni moto ya subhanallah. Hebu imagine moto kama ule, ile mvuke, kwa sababu mvuke ndo wachoma sana pia ya subhanallah. Kama mvuke wa gesi, mvuke wa sufuria hatuwezi. Je, mimi na wewe tunaweza moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mapungufu yetu. For sure hatuwezi moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya subhanahu. Kwa hivyo kama kweli tunaamini ya subhanallah kwamba kuna pepo na kuna moto ya subhanallah, tujaribuni sana tu utilize hizi siku 10 zilizobakia ya subhanallah, hizi siku 10 zilizobakia kwa kufanya ibada kwa wingi ya subhanallah. Kwa hivyo kama wewe ni mama na wataka kufanya shopping, then fanya shopping yako usubuhi. Ya, wewe ni mama unataka kualika familia yako, mavia yako, mother in love wako, sister in love wako, marafiki zako, colleague wako, waalike mchana ya subhanallah, ya, waalike mchana na uwe strictly kwamba umewalika mchana, wanapomaliza kufuturu ya subhanallah ya tusiwe na tendency kwamba mtu amekuja kwako kufuturu, kwa hivyo unamwambia ngoja mpaka dessert nitakupatia, alafu umsavie dessert maybe saa 5 saa 6. Kwa hivyo definitely wageni wakitoka, pengine utataka kufagia, utafanya nini? Definitely ukimaliza umechoka na utataka kujipumzisha ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana, kama unataka kufanya vitu ya subhanallah hukuweza kuvifanya katika hii haya makumi siku 20 zilizopita, unataka ama unatarajia kufanya, kwa sababu sana sana tuna tendency kwamba tunapenda kualika watu katika siku 27 ya subhanallah. Tuna hii tendency sana, tunaalika wageni 27 ya subhanallah. Kwanza kabisa jaribu kama mfano una uwezo wa kununua kama mfano disposal plates, ni cup, ni vibakuli, nunua, kwa sababu itakupunguzia zile kazi ya subhanallah, na itakupunguzia kazi na itaweza wewe kujitayarisha ya subhanallah kuingia katika ibada ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana ya subhanallah, tutumie wakati wetu vilivyo, tutumie hizi makumi ya subhanallah, haya masiku makumi ya ambapo mojawapo ni siku ya Lailatul Qadr, ili tuweze kupata ridha na mapenzi na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine, tujaribuni sana kuswali Isha na Fajr kwa jamaa. Najua it's not that easy kwa wanawake, lakini tujaribuni sana kama at least hata kama mfano hukuweza kuswali kuenda msikitini kufanya qiyamul layl ya subhanallah ya ama kufanya tahajjud ya subhanallah, tujaribuni sana tuswali Isha na jamaa kwa imam, yani nyuma ya imam ya subhanallah. Kwa hivyo ukiswali Isha ni kama ambao umeswali mwanzo wa qiyamul layl, Na ukiswali fajr ni kama ambao umemalizia, yani kama vile ukifanya harambee, unasema okay, mimi natoa 1000, nani atanishindikiza? Mtu akushindikiza, yani unatoa 1000, mwingine akushindikiza. Katika kumaliza sema okay, mimi nataka kufunga harambee hii, nani atanishindikiza kufunga? Ya, kwa hivyo tujaribuni sana, kama hatutaweza ya subhanallah, kwa ajili ya jambo moja ama lingine, pengine tuna makazi ya, pengine tuna majukumu mingi ambayo hatutaweza kuswali. Kwa hivyo tujaribuni sana tuende msikitini tuswali na jamaa Isha, na tujaribuni sana Fajr, tujaribu kwenda msikitini tuswali Fajr na jamaa ya subhanallah. Kitu kingine tuzidishe kusoma Qur'an kwenye masiku haya. Ya subhanallah, tujaribuni sana kusoma Qur'an, hata kama kwa wale watu ambao hawajui, mtasema mimi sijui. Ya subhanallah, soma hata kama ni alhamdulillah, soma Fatiha, ya soma Maudhatain Kuls, ya subhanallah, soma anything wajua, soma, kwa sababu subhanallah bora wetu ni yule ambaye anasoma ya ukisoma harfu moja kama alif lam mim, ya unapata ujira wa harfu tatu. Si alif ni haruf, lam ni haruf na mim ni harufu. Sema alif lam mim haihesabiwi kama ni word moja, but inahesabiwa herufu ya. Kwa hivyo ukistammering ama ukiwa unafanya kigumizi ama huelewi, unarejelea ile aya, ukirejelea urejelea, ni bora zaidi, kwa sababu unapata fadhila Allah subhanahu wa ta'ala, unapata ujira zaidi. Kwa hivyo tudumisheni. Na vile vile tumeona huu ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa ya subhanahu na Jibril alipomjia mtume, kitu cha kwanza anamwambia ikra, soma ya subhanallah. Kwa hivyo hatuna exception, hatuna sababu ya mimi na wewe kutosoma ya subhanallah, kutosoma kwa sababu okay, naweza kusema mimi sijui kusoma kwa sababu pengine mimi sikwenda skuli ama subhanallah, mimi sijui kusoma, sikwenda skuli ya subhanallah. But the good part of Quran ya subhanallah, si lazima wewe ujiweze kusoma, kusikia. Kwa tumeona katika mtume wetu Muhammad alikuwa umiyun, alikuwa hajui kusoma wala kuandika ya subhanallah, but Quran alitumilizwa ama aliteremshiwa kwa kukariri ya subhanallah, kwa kusikiza ya subhanallah, kwa kusikiza. Kwa hivyo as long as una faculty ya kusikia, si kiziwi wewe ya hujui kusoma na si kiziwi, kwa hivyo huna sababu ya kusema ya subhanallah hujui kusoma ya subhanallah. Unasikiza na unajifundisha na unajaribu ile ile ambayo unaweza, kama ni Fatiha jaribu sana kusoma ya subhanallah. Mfano kama hujui kusoma, eka target kwa kusema okay, so, katika siku 10 then nitaweka target nitasoma sura hii. Mfano kama sasa tukimaliza Ramadhani inshallah tutaendelea na sura yetu Suratul Maryam ya. Kwa hivyo ya subhana, mjanja wetu katika sisi atajaribu kufanya hifdh ya hii sura katika hizi siku 10 ya subhanallah. Huwezi kufanya msahafu mzima, ahlan wa sahlan, lakini tujaribuni sana kusoma hii Suratul Maryam ya subhanallah, tuweze tunaporudi kuresume katika klasi yetu tuwe at least mtu unajua, kwa sababu unapojua kusoma na unapofanya tafsiri na ukaenda kwa undani, unazidi kupata ladha ya zile aya ya subhanallah. Kwa hiyo tuongeze kusoma Qur'an ya. Kitu kingine ya subhanallah, tudumisha kufanya dua. Bibi Aisha ya subhanallah alimwendea Mtume akamwambia Mtume, nifundishe dua ya subhanallah ambayo nitafaa ama ambayo nitasoma ama ni vizuri kusoma wakati wa hizi masiku makumi ya Lailatul Qadr ya subhanallah. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha dua, amwambia yasema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola ya Allah, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe. Allah ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumbia moto kutuchoma, ametuumbia pepo kututia, na ni mwingi wa kusamehe. Ukija kwake ya subhanallah kwa kutembea, yeye atakuja kwako kwa kukimbia. Ukija kwake kwa kukimbia, atakuja kama flash ya subhanallah. Ni wewe utake initiative urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema it's never too late, fake it. Useme oh, mimi nafanya maasi mingi mwaka mzima, mimi ni mbaya, mimi niko kadha kadha, mimi ni mtu wa kadha wa kadha, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hata nisamehe. Usi fall in that trap ya Iblis, kwa sababu Iblis anafanya vyovyote vile kutupotosha ya subhanallah ya, kwa sababu pia jana naambia kujua kama wewe uko katika neema hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujua kama wewe uko umefanya makosa, hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijua kwamba wewe una maradhi yale ya moyo ambayo yanatakana ujibadilishe nayo, hiyo pia ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Kwa hivyo it's never too late. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, ni mwingi wa kusamehe ya subhanallah. Na akasema, akaendelea dua inasema unapenda kusamehe ya subhanallah. Unaposema wewe unapenda kusamehe, unapenda kutoa, ni kwamba anatoa bila kizuizi Ya kwa hivyo anasamehe bila ya wasiwasi, yani njoo kwake uombe msamaha wake na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Ya anasema basi nisamehe, basi ya subhanallah, fa'fu anni, basi nisamehe mimi, ya basi nisamehe mimi. Ya subhanallah, ya makosa, tunafanya makosa na Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia chance. Hebu imagine unafanya makosa, huandikiwi kosa lako pale pale. Ya subhanallah, malaika ya subhanallah, kiraman katibin wanainua kalamu, subhanallah, wanataka kukuandikia, lakini wanakupatia chance, wanakupatia chance uzingatie makosa yako, ujue makosa yako na urudi uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi unapoomba msamaha kwa lile kosa ulilofanya, ya subhanallah, kosa kama lile linabadilishwa na unaandikiwa thawabu. Hebu imagine unataka umekuwa na nia chafu, unataka kwenda kufanya, then useme astaghfirullah, a'udhu billahi min ashaitani rajim, ya uache jambo kama lile. The moment ukimlani Iblis, ya na ukajikanya nafsi yako, matamanio ya nafsi yako, na usilifanye jambo kama lile, unaandikiwa thawabu. Ya subhanallah, unaandikiwa thawabu. Kwa hivyo subhanallah, ya ukiomba msamaha, ya subhanallah, unaomba msamaha, ya subhanallah, unaomba msamaha ili uondoshewe dhambi zile, ya na ubadilishiwe dhambi kama zile ziwe ni jambo jema, ya subhanallah. Na unapoomba msamaha, ya Rab nijalie, ya subhanallah, niwache hii tabia ya kunywa pombe na niwe ni mwenye kutoa sadaka, tuseme unaomba msamaha. Na tujaribuni sana tunapoomba msamaha, ya subhanallah, tutie lile jambo jema, ya subhanallah, kwa sababu lazima tuwe wajanja tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, uwe na yakini, useme okay, mimi na okay, ya Rabb nijalie unifanye niwe ni mwenye kutoa, ya subhanallah, ya Rab nitoe katika hii tabia ya uchoyo, ya ubakhili, ya subhanallah, na unijalie niwe mwenye kinaa, ya subhanallah, na unijalie niwe ni mwenye kutoa. Then the moment you say na unijalie mwenye kutoa, alafu katika back of your mind mimi nina dhahabu zangu, nitukue nanoni seti yangu nimpe mtu na wazimu, ama nitukue ile buibui langu nalolipenda na wazimu. Kwa hivyo unaomba dua alafu unajitilia baria. Ya unapoomba dua, omba dua na ufungue roho yako ya kukubali yale mabadiliko, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia pepo, ya subhanallah, ametuumbia pepo ili mimi na wewe iwe ndio makazi yetu ya mwisho. Kama ni motoni, motoni tutajitia wenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia maamrisho. Pindi utakapofuata maamrisho, ya subhanallah, utapata pepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kanuni za makatazo. Pindi utakapojikataza na ukafuata kanuni za kujikataza, ya makatazo ambayo amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tunarithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo motoni tutajitia mimi na wewe. Kitu kingine, ya subhanallah, tufanye dua kila wakati wa siku hizi 10, tusingojee wakati wa usiku peke yake. Ya subhanallah, kila siku naomba lazima tuwe productive muslima, tunakata vitunguu, ya subhanallah, huku tunatia istighfar, tunafanya dhikr, ya subhanallah, tunafagia, tunatengeneza juice, ya subhanallah, tunapanga meza, ya subhanallah, kila tunachofanya, kila tutakachokifanya kuanzia leo, ya subhanallah, tufanye na huku tunadumisha istighfar na huku tunadumisha dhikr. Ya tusiwache hizi makumi matatu yakatupita, kwa sababu za kusema okay, sitafanya saa hizi, nitafanya usiku, pengine inaweza ukapitikiwa. Na sisi wanawake wakati mwingine tunaweza tukachafukiwa wakati wowote, ya subhanallah, ama tukapitikia. Sisi ni binadamu, tunaweza kusema okay, wacha mimi nilale 1 hour, ukiinuka already ushapitikiwa, pengine hata swala ya alfajiri ishakupita, ya subhanallah. Kwa hivyo tusingojee, hatujui kitu gani kitatutokea, ya subhanallah. Watu wa Lut hawakujua kama adhabu itawafikia, ya subhanallah, walikuwa wanafanya kazi zao za siku kama kawaida, ya subhanallah. Kwa hivyo hatuwezi kujua next step kitu gani kitakutokea, ya subhanallah, ni kitu gani kitakupata. Kwa hivyo utilize ile time ambayo uko nayo. Kwa hivyo tujaribuni sana tudumishe katika kufanya istighfar, kufanya dhikr, yani kila wakati, ya subhanallah, kila wakati tujaribuni sana ku utilize hii time, ya subhanallah. Kitu kingine tuchukue sweet time kwenye kufanya sujud. Katika kufanya sujud, tunapo sujud, ya subhanallah, katika makumi masiku haya makumi, tujaribuni sana tuchukue our sweet time unapofanya sujud, ya subhanallah, ya subhanallah, ya kwa sababu kawaida unapoinua uso ama pua yako unapoinua juu unaonyesha kibri kwamba wewe yani hujali, ya subhanallah, wewe yani umejitosheleza, ya subhanallah. Kwa hivyo kibri inaonyesha katika sura unavyoinua uso wako, ya subhanallah. Na unyenyekevu unaonekana ama athari ya unyenyekevu unaonekana pale unapofanya sujud. Kwa hivyo fanya sujud, unapofanya sujud usidone kwamba unakuwa kwa subhana rabbiyal a'la, subhana ya subhanallah. Jaribu sana ku create conversation, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye dua, ya subhanallah, ya sababu unaonyesha unyenyekevu unapofanya sujud, unaonyesha unyenyekevu, ya unaonyesha kwamba wewe huna uwezo bila ya msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Vile vile unaonyesha kwamba wewe ni muhitaji, una uhitaji, ya subhanallah, huna uwezo katika mikono yako. Kwa hivyo unaweka sujud, unapofanya sujud take your sweet time on sujud, ya subhanallah, tukua wakati wako mwingi kwa kufanya sujud, ya subhanallah. Kitu kingine, ya subhanallah, tutajaribu sana tudumishe kutoa sadaka, ya subhanallah, tutoe sadaka kwa wingi, ya subhanallah. Si lazima upatie mtu upatie mfano kama ni una 100 Kenya shillings, 100 and what, I don't know. Okay, una 100 mfano, I think 50-50 anunua if I'm not wrong. Okay, mfano una 500, usema okay, 500 yangu badala kuchukua yote mfano umpatie mtu kwa yote. Okay, sema, kuna mtoto maskini pale huwa yuwafunga, ya subhanallah, mtoto mwenyewe maskini pengine labda wazazi wake ni maskini ama wazazi wake ni mafukara, ya subhanallah. Kwa hivyo utatia nia, utasema okay fine, katika hii masiku 10 kila siku nitatoa 50, nitampa mtoto fulani, mwambie nenda kafungue madhini na hii pesa yangu. Kwa hivyo igawanye ile sadaka yako, usitoe yote kwa mara moja katika masiku 10, kwa sababu hatujui siku gani Lailatul Qadri itapita. Hebu imagine ile siku ya Lailatul Qadri yapita, ya kupata wema, ya subhana, na baraka ya katika ile masiku 10, iwe pia wewe katika ile siku umetoa sadaka ukamfungulisha mtu, kwa sababu unapomfungulisha mtu, ya subhana, unapomfuturisha mtu, ya ni saa unapata thawabu sawa sawa na yule aliyefunga, ya subhanallah. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, lazima tuwe productive muslima, tuwe wanawake wajanja. Sisi si housewives, sisi ni house makers, ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tutabakisha athari, tuwe ni watu ambao tutatumia huu wakati, ya subhanallah, ili tuweze kutia matendo yetu ama ujira wetu mwingi katika vibengi vyetu va amali ya kesho akhira, ya subhanallah. Kwa hivyo tutoe sadaka kwa wingi, ya kumbuka kwamba hata kusmile kama huna pesa, hata kumchekea mtu, ya subhanallah, hata kumjulia hali mtu, mwambie salamu alaikum, vipi hali yako, wajisikiaje, vipi watoto, inshallah khair. Ya mambo ya dua, Allah atujalie, atutakabalie somo zetu, Ramadhani yetu, Ramadhani atuondokea, alhamdulillah. Warejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zungumza na mwenzako, alhamdulillah, tumeona 2024, kuna wenzetu ambao hawakuona, tulikuwa na vipenzi wetu, tulikuwa na majirani zetu, ni wangapi ambao tulikuwa nao mwaka jana lakini hawakuweza kufunga. Mwambie, wasema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukaweza kufunga, tukaona hizi siku ya subhanahu, na akatujalia tukawa katika hizi masiku 10. Kwa hivyo wewe si lazima kutoa kitu, ya subhana, kuzungumza na mtu kauli njema pia hiyo ni sadaka. Kwa hivyo tudumishe sana kufanya sadaka ama kutoa sadaka. Kitu kingine ni kufanya istighfar kwa wingi. Tujaribuni sana tufanye istighfar kwa wingi, tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya subhanallah. Na vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akubali ama ayakubali matendo yetu tuliyoyafanya, ya subhanallah, katika huu mwezi wa Ramadhan, ya subhanallah. Na vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kufanya, kwa sababu subhanallah ni rahisi kufanya Ramadhan, then Ramadhan ikiisha, ya subhanallah, kila mtu anakwenda kwa normal default settings, ya subhanallah, tunakuwa katika mute katika Ramadhan. The moment Ramadhan ikwisha, subhanallah, Iblis afunguliwa silisili, ya subhanallah, hata wale wafuasi wake hajampelekea report Iblis, ya subhanallah, kwamba ilikuwa Ramadhan lakini tuliweza kumanage kumgharibu mtu fulani fulani fulani, tuliweza kumuhadaa, ya subhanallah, na kumpotosha mtu fulani fulani kabla hajawapeleka hata report, ya subhanallah, wewe tayari ushaanza kufanya maasia. Kwa hivyo subhanallah, tunapoomba pia kitu muhimu tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe ama tujalie tuwe katika the same mode, same mute mode, ya subhanallah, tusiwe katika default mode tukarudi katika hali yetu ya kawaida ya kufanya maasia, ya subhanallah, ya kufanya maasia. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo, ya subhanallah, tunafaa tuzingatie katika hizi siku masiku haya yaliyobakia, ili tuweze kupata Fadla ya subhanallah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعل المسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلما لك وأرنا منافك ونتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. ربنا اغفر علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وانصرنا يا انصرنا يا رب على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. إنك رب أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. La ilaha illa anta. Ya Rab, tunakuomba Mola wetu, sisi ni wanyonge waja wako, tunarudi kwako ya Rab, utusikize vilio vyetu ya Rab. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala dinik ya rabbal alamin. Ya Rab, tunakuomba kila mwenye maradhi ya Rab umpatie shifa, umuondolee maradhi yake ya Rab. Wenye wagonjwa wa hospitali ya Rab uwafanyie sahali ya Rab. Ya Rab, tunaamini kila unachotuambia na tunakubali kila ulichosema ya subhanallah. Ya Rab, hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Kwa hivyo tuwajalie wagonjwa wetu hospitali majumbani mwetu, uwapatie shifa, uwapatie usalama na amani ya Rab. Ya Rab, na kama ni mtihani ya Rab unawapatia ya subhanallah, wapatie kinaa, wapatie utulivu wanaowauguza wagonjwa hawa ya Rab. Ya Rab, na kama unawapandisha daraja yako ya Rab, wapandishe na huku wawe wanarudi kwako ya Rabbal alamin kwa kuomba na kukushukuru kwa hali walionayo ya Rab. Ya Rab, wenye madeni wajalie walipe madeni yao ya Rab. Ya Rab, usitujalie tuwe hatutosheki, ama usitujalie tuwe katika hali ya kutaka vitu ambavyo hatuviwezi ya Rab, usitutie katika madeni ya Rab. Ya Rab, na kama ni kitu cha lazima tufungulie njia ambayo tutapata bila sisi kujitia katika madeni ya Rab. Usitutie katika madeni kwa sababu hatujui kama kesho tutaamka salama na kama vipi tutalipa madeni haya ya Rab. Ya Rab, umetumbia dunia hii kwamba kila kitu ni chetu sisi ya Rab. Ya Rab, usitujalie tuwe katika hali ya kutaka vitu ambavyo ya subhanallah vitakuwa na shari kwetu sisi. Ya Rab, tujalie vitu hivi ambavyo tunaviomba viwe ni vitu vya kutujalia, kutukurubisha na kutuwezesha kuwa karibu na wewe ya Rabbal alamin. Ya Rab, ambao hawana waume ya Rab, wajalie wapate waume wema, ya ambao ni wanaume watoto wetu ambao hawana wake, wajalie wapate wake bora, wake ambao wataingia katika family ya Rab, watengeneze family kama ile, na uweke mbali wale wake ambao watafanya family kama zile zisambaratike ya Rab. Na kama ana tabia hiyo ya Rab, mbadilishe ya Rab. Ya Rab, wewe ndio mwenye kubadilisha katika nafsi za watu, wabadilishe watoto wetu ya subhanallah, mavia zetu ya Rabbi, wawe ni katika watu ambao watawahimiza waume zao kufanya khair na kuwahimiza waume zao kuangalia wazazi wao ya Rab. Ya Rab, utujalie ya utupatie watoto wetu uliotupatia wawe na watoto bora, na yoyote ambaye hajapata mtoto ya Rab umjalie apate kizazi kema, wapate mtoto bila matatizo yoyote, wapate watoto ambao watakuwa ni sadaqatul jariya yao. Na sisi ambao tuna watoto ya Rab, tujalie watoto wetu wawe ni kiegezo kema katika Jamii zetu, iwe ni sadaqatul jariya yetu ya Rabbi. Wao wanaangaliwa katika mtazamo mwema katika jamii na watu wafuate wanaoyatenda kwa matendo mazuri ya Rabbal Alamin, ambao wana watoto ambao tuna watoto ambao hawasikii ya Rabb, wajalie watoto kama wale, wapige kofi la fahamu, wawe na watoto bora, watoto wasikivu, watoto ambao watawasaidia wazazi wao ya Rabb fi dunya wal akhirah. Ya Rab, tunakuomba ambao hawana makazi wajalie wapate makazi ya kheri, makazi ambao watapata riziki yao na mapato yao mazuri, ambao watapata kazi ambao zitawatosheleza, ambazo kazi kama zile haziwezi kuwapatia tamaa ya kufanya mabaya ambayo umewakataza ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba upate riziki ya halali, riziki ya elimu ya subhanallah ambayo itatusaidia katika dunia na kesho akhira. Ya Rab, tujalie tupate riziki ya afya ya subhanallah. Ya Rab, tujalie upatie riziki ya chakula, ya mapato, ya kila jambo ambalo tunaona ni riziki ama unalochukua riziki ya Rabbal Alamin. Tujalie utupatie afya, afya njema ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, utujalie tupatie watoto watiifu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, utupatie waume watiifu, waume wenye kutusikiza, wanaume ambao ya subhanallah watakuwa ni kielezo chema katika jamii zetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wenye kufanya biashara watilie baraka katika biashara yao, wenye kufanya makazi ya Rabb watilie baraka katika makazi yao, watilie baraka katika wakati wao ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, twakuomba yoyote kati yetu ambaye ana kibri ya Rabb, kiondoshe kibri kile na utie ukarimu katika nafsi yake ya Rabb. Yoyote mwenye kupenda kusengenya ya Rabb, azungumze maneno ambayo yanafaa ya Rabbal Alamin, na tuwe na ujasiri wa kuweza kumface mtu aliyetukasirisha ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, utujalie tuwe wenye wachoyo, tujalie tuwe ni wenye kutoa, na tunapotoa kitu ya Rabbal Alamin tujalie ya Rabb tuwe tunatoa kile ambacho kitakuridhisha wewe ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tutoe kwa ajili yako ya Rabbal Alamin, na tunapotoa tutoe kile kitu ambacho ya subhanallah tunakipenda ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, vitu kama vile tuvione yaumul qiyama ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tujalie tuwe na moyo tunapotoa tutoe kile kitu kizuri ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tuondoshe hasad na tuondoshe kutamani vitu vya watu ya Rabbal Alamin, na tunapotaka kitu tujalie tuwe ni wenye kukiomba kitu kama kile ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tuzidishie tuwe ni wenye kutosheka, ni wenye kupendeza katika society, tuwe ni watu wenye kusaidia society ya Rabbal Alamin. Tuwe ni watu ambao tunafanya ihsan, tunapofanya jambo kwa ajili yako tufanye jambo ya tutarajie malipo yako ya Rabbal Alamin, na tunapofanya jambo ya Rabbal Alamin likubali. Sisi ni wanyonge ya Rabbal Alamin, sisi ni wanyonge ya Rabbal Alamin. Ya Rabb, tujalie katika haya makumi ya mwisho yaliyobakia ya Rabbal Alamin tupate fadhila yako ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tukakubalie matendo yote yetu yote tuliyofanya katika mwezi huu wa Ramadhani ya Rabbal Alamin, siku ambazo tulitumia kusoma na kukumbushana ya Rabbal Alamin kwa ajili yako ya Rabbal Alamin. Tukubalie matendo yetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, kila mwenye dhiki tukuomba ya Rabbal Alamin umuondoshe dhiki yake, na kama hawezi kumwondoshea dhiki yake kwamba ni mmoja katika mtihani wake ya Rab, mtilie akubali ama afanye mtihani kama ule ya subhanallah, akubali kwamba ni mtihani na atarajie malipo yake ya Rabbal kwako wewe ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, sisi ni wanyonge ya Rabbal Alamin, usititie katika mtihani ambao hatuwezi, wacha kututia hata kutuonyesha ama tukusikia mitihani ambayo hatuwezi ya Rabbal Alamin. Usitutie ya Rabbal Alamin. Mwenye dhiki muondoshe dhiki yake ya Rabbal Alamin, mwenye shida muondoshe shida yake ya Rabbal Alamin, ambao hawana ya subhanallah wajalie wapate, na wewe wanakutegemea wewe ya Rabbal Alamin, wasimtegemee mtu mwingine ya Rabbal Alamin. Wewe wawe na kinaa, wawe na utulivu katika maisha yao ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tunaposahau sababu ya kutumba kwetu duniani ya Rabbal Alamin, tukumbushe kwamba sisi sote ni waja na sisi sote tuko katika mtihani, tuko katika kiwanja cha mtihani ya Rabbal Alamin. Utujalie tuwe na moyo wa kusamehe ya Rabbal Alamin, ambao watakaotukosea ya Rabbal Alamin tuwasamehe, na tuwe katika hali ya kuweza kubadilisha baya kwa ovu kwa jema ya Rabbal Alamin. Na hiyo Tunataka msaada wako ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ambao tuna wazazi wagonjwa ya Rabbal Alamin, wajalie uwapatie siha na afya ya Rabbal Alamin. Wajalie sisi na vizazi vyetu tunaporudi kwako siku ya Yaumul Qiyama ya Rabbal Alamin, uwe radhi na sisi, utukaribishe, utuandalie pepo ya subhanallah, pepo ya kudumu ya Rabbal Alamin. Uwe una furaha na kurejea kwetu sisi ya Rabbal Alamin. Sisi na vizazi vyetu tunapokosea ya Rabbal Alamin, usitujalie vizazi vyetu vikawa ni kiegezo kibaya katika jamii. Jamii yaangalie vizazi vyetu, wasome mambo mabaya kutoka kwetu ya Rabbal Alamin. Wajalie sisi na vizazi vyetu iwe ni kiegezo kizuri ya Rabbal Alamin, kama tulivyo wacha ulipotupatia hii nafasi ya kuweza kukumbushana maneno mawili matatu kwa ajili yako kwa siku haya masiku tuliokumbushana ya Rabbal Alamin. Pia vile vile iwe ni wake up call kwa kizazi chetu chote ya Rabbal Alamin. Tujalie tuwe na kizazi ambacho kitashika bendera ya la ilaha illa Allah juu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tusamee makosa yetu, sisi ni madhaifu ya Rabbal Alamin, sisi ni madhaifu ya Rabbal Alamin, sisi ni madhaifu ya Rabbal Alamin. Hatuwezi kufanya kitu chochote bila ya mwongozo wako ya Rabbal Alamin, bila msaada wako ya Rabbal Alamin. Tunainua mikono yetu ya Rabbal Alamin, tunakuomba wewe ndio unasikia ya Samia dua ya mukallibal qulub thabit qalbi ala dinik ya Rab. Ya Rab, usitujalie tukafa katika watu ambao hujakuwa na ridha na wao, tujalie tufe tukiwa katika hali ya Uislamu na tufe katika hali ya kuwa katika vikao ama kikundi cha watu wema ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tujalie utupatie marafiki ambao tunapokosea ya Rabbal Alamin ya waturekebishe, tupate majirani ambao watatujali, watatupenda, watatuthamini ya Rabbal Alamin, majirani ambao tukikosea wanatuelezea vizuri, majirani ambao wanataka mazuri kwetu sisi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tujalie tuwe katika kikundi ama tuwe na watu kazini, makoligi wetu ambao wanatupenda ya Rabbal Alamin, ambao si fitna katika makazi yetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tia baraka katika kazi ya mikono yetu ya Rabbal Alamin, kazi ya mikono yetu ya Rabbal Alamin, kazi ya mikono yetu tia baraka ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, utukunjulie riziki ya halali ya Rabbal Alamin, ututie qinaa katika nafsi yetu ya Rabbal Alamin, utusamee madhambi yetu, utakabali dua zetu ya Rabbal Alamin. Sisi ni wanyonge ya Rabbal Alamin, you are ani ya Rabbal Alamin, umetutengenezea pepo kutengenezea moto ya Rabbal Alamin. Usitujalie tuwe miongoni mwa wenye moto ya Rabbal Alamin, tusamehe madhambi yetu ya Rabbal Alamin. Ya Rab, matendo yetu hayawezi kupata pepo yako ya Rabbal Alamin. Tu inua mabawa ya rahma yako ya Rabbal Alamin, utusamee na utuingize katika pepo ndio tuandalia ya Rabbal Alamin. Sisi ni wanyonge, sisi ni waja wanyonge ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tuwe ni kiegezo kema katika jamii, tuwe ni kiegezo kema katika familia yetu, tuwe ni wake wema kwa waume zetu, uwe ni watoto wema kwa mavia zetu, tuwe ni madada wema kwa in-laws wetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tia furaha, dumisha furaha katika nyoyo zao ya Rabbal Alamin, wanapotuona wafurahike ya Rabbal Alamin, na tunapokosea wawe na hikma ya kuweza kuturekebisha, na sisi utupatie hikma ya kuweza kurekebishana ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, usiwapatie madhalim nguvu ya kuweza kutuangamiza ya Rabbal Alamin, usiwapatie nguvu washirikina kuweza kutudhuru ya Rabbal Alamin, usiwapatie nguvu mahasidi kuweza kutuhusudu katika kila tunalofanya ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, unapotupatia riski ya aina yoyote, jalia riski kama ile iwe ni kutukurubisha kwako wewe ya Rabbal Alamin. Sisi ni waja ya Rabbal Alamin, hatuna nguvu bila ya msaada wako ya Rabbal Alamin, hatuwezi kuona mbele bila kutuonyesha njia iliyonyoka ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, vunja makali, vunja promise aliyoweka Iblis ya kuweza kutuangamiza ya Rabbal Alamin. Tuwe katika miongoni ambao tutashika kamba yako thabiti ya Rabbal Alamin. Pindi tunapotaka kuanguka kutoka katika kamba yako, turushie kamba nyingine ya Rabbal Alamin, utushikishe kamba nyingine ya Rabbal Alamin, utuonyeshe njia ya haki ya Rabbal Alamin, tutilie baraka katika wakati wetu tuweze kukisoma kitabu chako, na pindi tunaposoma tuweze kuzingatia maneno yako ya Rabbal Alamin, tuweze kutafakari na tuweze kuyatendea kazi ya Rabbal Alamin. Na kitu muhimu ya Rabb, tudumishe ya Rabbal Alamin, tudumishe katika kufanya istiqama ya Rabbi, tudumishe katika kufanya mazuri, na tujalie tuwe ni katika wenye istiqama, na tujalie tuwe tunakutawakal wewe peke yako, tunakutegemea wewe peke yako.
Usitujalie tuwe tunategemea binadamu ya Rabbal Alamin, tuwe tegemeo lako ni wewe ya Rabbal Alamin, na tunapokuwa na shida ya Rabbal Alamin tuhifadhi, tusaidie ya Rabbal Alamin. Usituache tukawa katika mikono ya madhalim, usituache tuwe katika mikono ya binadamu ya Rabbal Alamin. Tuonyeshe njia iliyonyoka na utupatie ujasiri, hidaya na taufiki ya kuweza kuwalea watoto wetu ya Rabb. Tunakuomba, tunawatia watoto wetu katika himaya yako, katika mikono yako ya Rabb. Wajalie wawe watoto wema, uwapatie hidaya na taufiki ya Rabbal Alamin. Wanapoteleza waregee katika njia iliyonyoka ya Rabbal, wawe na msimamo thabit katika dini yao, katika imani yao ya Rabbal Alamin. Japo kwamba watapata pia pressure nje ya Rabbal Alamin, usiwapajalie wakawa na marafiki ambao watakuwa ni changamoto kwa wao ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wajalie uwaletee marafiki ambao watakuwa ni marafiki wema, marafiki wa kutoka katika kizazi kema, marafiki wa kutoka katika famili njema, marafiki ambao watakuwa ni marafiki wa kuwakumbusha pindi wanapoteleza ya Rabbal Alamin, na wao wewe ni wenye kuwakumbusha marafiki zao katika kuteleza ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wajalie watoto wetu wapate wake bora ya Rabbal Alamin, wake ambao watashika bendera la ilaha illa Allah pamoja na watoto ambao wako maskuli, wako katika mitihani ya Rabbal Alamin, wafanyie sahali, wajalie wafuzu, na pindi watakapofuzu ya Rabbal Alamin, wanapopata riziki ya elimu wasiwe na kibri, watumie elimu kama ile, watumie wakati kama ule wao katika kuridhisha jamii, katika society na kuridhisha wewe ndo muhimu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wajalie waume zetu wawe waume bora, wasione wanawake wengine isipokuwa sisi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tunapokosea kwa mavia yetu watuchukulie sisi kama watoto wao ya Rabbal Alamin, waturekebishe kwa makini, kwa uzuri ya Rabbal Alamin. Badilisha nia mbaya katika nyoyo za kila yoyote, iwe ni mavia, iwe ni sister in law ya Rabbal Alamin, iwe ni colleague katika makazi, utujalie tusiwe katika mikono ya subhanallah, ama katika environment ya workers ama colleagues wetu ambao ni wabaya, ambao wanatutakia kila balaa ya Rabbal Alamin. Badilisha nyoyo zao, wewe ndio mwenye kubadilisha, hakuna ambalo linakushinda ya Rabbal Alamin. Badilisha nyoyo za kila mtu ambaye anatutakia mabaya iwe wanatutakia mazuri, na uwasamehe mapungufu yao, pia wao ni binadamu ya Rabbal Alamin. Wabadilishe tabia zao mbaya iwe tabia nzuri, si kwako wewe peke yake, lakini kwa jamii yote nzima ya Rabbal. Ya Rabbal Alamin, twakuomba, twaiweka Mombasa yetu katika mikono yako ya Rabbal Alamin. Ijalie Mombasa yetu iwe kama Mombasa ya zamani, watu wapendane, watu washirikiane, watu wawe ni kitu kimoja, mtoto wa mmoja awe ni mtoto wa jamii nzima, mtoto wa mmoja akiharibikiwa, watu wote wawe wako kipaumbele kumsaidia mtoto kama yule ya Rabbal Alamin. Twakuomba, ondosha mihadharati katika mji wetu wa Mombasa, ondosha mongoka, ondosha madawa kulevya ya Rabbal Alamin. Ubadilishe watoto wetu ambao wako kama mazombi ya Rabbal Alamin, wawe ni kipaumbele, wawe ni kipaumbele, wawe ni watu wa kutengeneza jamii zetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, badilisha maasi yote Mombasa, ubadilishe yawe ni maasi mabaya, na ubadilishe maasi yale kama yale yawe, ubadilishe na vitu vyema ya Rabbal Alamin, vitu ambavyo vitasaidia katika jamii ya Rabbal Alamin. Wajalie watoto wetu katika Mombasa ya Rabbal Alamin, wao ndo washikilie Mombasa kwa biashara, kwa kusomeshana, kwa kuongozana kwa mambo mema ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tilia baraka kwa kila jambo, kwa mabiashara zetu ya subhanallah. Tujalie tuwe tunakula halali Mombasa, tuwe tunakula tunafanya ya subhanallah mambo ambayo yanakuridhisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbal Alamin. Wapatie watoto wetu kazi, makazi ambayo ni makazi bora, makazi ambayo watapata riziki zao za halali, makazi ambayo subhanallah itaendesha mji wetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, umetuumbia Mombasa na kutajalia, hatukuchagua kwamba sisi tuzaliwe Kenya, tuzaliwe Mombasa, tuzaliwe katika mitaa yetu ya subhanallah, umetuchagulia na tumekubali. Kwa hivyo tuhifadhi na utuhifadhie mitaa yetu, utuhifadhie miji yetu, utuhifadhie viongozi wetu, wawe ni viongozi wazuri ya Rabb, badilisha nyoyo zao ya Rabbal Alamin. Kama walikuwa na nia mbaya, wawe na nia nzuri kutengeza mji wetu, kupeleka kipaumbele mji wetu ya Rabbal Alamin. Watoto walioko maskuli ya Rabbal Alamin, tutakuomba ya Rabbal Alamin uwajalie wawe na ufahamu mwema katika masomo yao, watilie baraka katika wakati wao, watilie baraka katika masomo yao, wawe watoto watulivu, wawe ni watoto ambao kila county inshallah ya Rabbal Alamin wawe wanaangalia Mombasa Kuona kwamba huu ni mji mzuri, mji wa Kiislamu, mji ambao unatarajia matunda mema ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, wape subra walimu wanaofundisha watoto wetu, wajalie wawachukulie watoto hawa kama watoto wao ya Rabbal Alamin, wawajalie wawapende watoto hawa kama wanavyopenda kizazi chao, kama wanavyopenda kuona generation nyingine inakwenda mbele ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tutilie baraka kwa kila jambo ya Rabbal Alamin, tutilie baraka, uwahifadhi maimamu wetu ya Rabbal Alamin, utuhifadhie maustadha wetu ya Rabbal Alamin, utuhifadhie wanawake wetu, wanaume wetu, watoto wetu na kila yoyote ya Rabbal Alamin aliyoko Mombasa. Ya Rabbal Alamin, dumisha mapenzi, umoja ya Rabbal Alamin, usafi katika mji wetu ya Rabbal Alamin, uanze usafi katika majumba yetu ya Rabbal Alamin, utuondoshee hasad, utuondoshee chuki, utuondoshee shida, utuondoshee maradhi ya Rabbal Alamin, utuondoshee kutukanana na kutopendana katika majumba yetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, ambao wameteta ya Rabbal Alamin kwa hii kumi la mwisho ya Rabbal Alamin, wabadilishe nia zao, wapendane, wasameheane ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, tunaporudi kwako turudi tuwe uko ridha na sisi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, sisi ni wanyonge ya Rabbal Alamin, wewe ni tajiri, wewe ni ghani ya Rabbal Alamin, tusamehe makosa yetu ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.